Habba Allahu qauman au idha habba Allahu abdan, zote zimekuja hivi. Ibtalahu, Mwenyezi Mungu humpa mitihani wale waja wake au watu wake. Mwenyezi Mungu wewe ukiona mitihani imekujia kadha wa kadha, ujue ndio mapenzi hayo. Nabii Ibrahim, mtihani uliopewa wewe, mtihani uliopewa wewe ni midogo sana ya kufiliwa na nini. Yeye aliambiwa haswa, chukua familia yako, na alipata mtoto katika utu uzima. Yeye akashukuru, alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibari, yani Ismail wa Ishaqa, Mwenyezi Mungu alimjalia akapata mtoto utu uzimani. Mtoto kwanza Nabii Allah Ismail amempata utu uzimani, ni furaha iliyoje, mtu mzima mzee. Lakini akaambiwa mchukue na huyo mke wako mdogo uende ukampeleke kwenye jangwa ambalo kwamba hakuna makulima kwa lolote, peleka kule. Naye yuko tayari, alikuwa na ghaira kweli kweli, yani alikuwa na mahaba kweli kweli ya kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi hatuko tayari kuhama nyumbani kwako pale kuja msikitini tu, waona uzito. Yeye alipita majangwa majangwa, mke hakumwambia utupeleka wapi, yani wanakwenda wao, waenda tu, mke hamwambii Ibrahim, mbona twenda, bali na mume ambaye twende twende. Na ndio maana Mwenyezi Mungu asema kad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu, na wale walikuwa pamoja na Ibrahim ni uswatun hasana, ni kifuato chema Nabii Ibrahim. Amekwenda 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 mpaka pale alipoambiwa hapo ndio wabwage, wache hapo. Akawaweka pale, akageuka na huku moyo mzito, familia yangu hii, jangwa kama hili, hakuna makulima, hakuna watu, lakini nimeambiwa na Mwenyezi Mungu nitimize hayo. Akawaweka familia yake, anageuka enda zake, ashatimiza alitakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mtihani umepata mtihani aina gani? Wewe umepewa mtihani sampuli gani mpaka leo humtambui Mola wako? Mpaka leo waja msikitini kwa mtego, waja siku alfajiri hatuonani hapa. Alfajiri hapa akizidi, mimi najua hiyo ndio mtindo wetu, safu moja labda, na ikipatikana labda safu ya pili, safu ya tatu ikipatikana, bakhti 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 imepatikana kweli. Ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikosekana sahaba mmoja, akaambia kwa kama ba, akaambia mazala naima ya Rasulullah, baada amelala Mtume hata asbaha, Mtume akasema bala shaitan fi udhuni, amekojolewa na shaitani. Maneno haya yatoka kwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemsifu.